Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, mimi ni Abigail Evariste. Hapa nipo kanisani kwa Mfalme Zumaridi kwa habari ya kuweza kupata mawili matatu kwa watoto wa Mfalme Zumaridi juu ya sherehe nzima ya siku ya leo.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Niko na mmoja wa watoto wa Mfalme Zumaridi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Za uzima. Mtoto wa Mungu umependeza. Mtoto wa Mungu, umejiandaje kumpokea mwana anayezaliwa siku ya leo?
Asante mtumishi wa Mungu. Kwa kweli mimi nimejiandaa vizuri, nimejiandaa kiroho lakini nimejiandaa kimwili kama unavyoniona. Nilianza kujiandaa kiroho lakini nikajiandaa kimwili. Kwa nini tunajiandaa kiroho? Kwenye imani ya Mfalme Zumaridi, sisi kila kitu kipo katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo kwa siku ya leo nilianza kujiandaa zaidi kiroho ili kupitia tukio la leo Mfalme Zumaridi anapozaliwa, Mungu ndani yake, ili na mimi karama yangu iweze kuzaliwa kwa upya na utumishi wangu uweze kuzaliwa siku ya leo kupitia hili tukio ambalo ni tukio liko katika ulimwengu wa roho.
Unaambia vijana wenzangu.
Vijana wenzangu ambao labda hawajaitambua imani ya Mfalme Zumaridi, mimi nawaalika tu, nawakaribisha kwa Mfalme Zumaridi. Kuna mambo mazuri, mafanikio yapo, uzima wa milele upo, urithi ufalme upo na uthamani wako upo kwa Mfalme Zumaridi. Kwa hivyo tunasherehekea kama unavyoona, tunapendeza katika roho na kimwili pia. Kwa hiyo mimi nawakaribisha vijana wenzangu tusherehekee kwa pamoja ili hata maisha yako ya kimwili na ya kiroho yaweze kuzaliwa upya kupitia siku ya leo.
Amina, atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina za uzima mfalme Zumaridi.
Mtumishi wa Mungu, wewe katika kanisa la Mfalme Zumaridi siku ya leo unahudumu kama nani?
Siku ya leo mimi nahudumu kama mzee wa kanisa katika kanisa hili la Mungu ndani ya Zumaridi. Niko hapa ajili ya kusherekea kuzaliwa kwa Mfalme Zumaridi, maana huyu ndo amefanyika kuwa mkombozi wetu, na ndiyo maana leo hii tuko hapa ajili ya kusherekea sikukuu hii. Kwa kweli ninayo furaha kubwa sana. Hakika Mungu ni mwema, kwa sababu hii siku sikuweza kuifikiria kwamba inaweza ikaja kunikuta duniani, kwa sababu tulikuwa tunasoma duniani, yani ndani ya vitabu kwamba ipo siku Mungu atarudi, na atakaporudi Mungu ataijia wa kwake. Kweli siku ya leo ninamshangaa Mungu kunikuta niko hai, kwani wangapi wamepita na wangapi walisubiri siku hii, wangapi walisoma siku hii hawakuweza kukutana nayo. Basi ni kwa neema tu, ndugu mtangazaji.
Sasa baba, unawaambiaje wale watu ambao wako kwenye mateso wanataka wapate amani kama uliyopata wewe ambao hukuitarajia kuipata kwa siku ya leo?
Ni kweli, kwanza napenda tu nijaribu kuwaeleza kitu kimoja, kwa sababu ndani ya hii dunia tunajua kabisa shetani ameitawala dunia kwa kipindi kirefu sana, lakini tumekuwa tunasoma ndani ya vitabu kwamba kila uzawa Mungu aliamua kumwinua mtumishi ili kuja kusafisha wale watakayekubali kuenenda na sheria za Mungu. Lakini watu tumekuwa tunajisahau kwa sababu akipita mtumishi huyo shetani anateka eneo lile, kwa sababu mtumishi huyo hayupo, anasimama yeye kama ndo mtumishi kuanza kufundisha habari za yule mtumishi aliyepita. Kwa hiyo wengi tumekuwa hata akija mtumishi tumekuwa tunamtukana, tunambeza, lakini anapopita akiacha matukio makubwa ndo tena tunajikumbusha kwamba ala, kumbe alikuwa mtumishi wa Mungu. Lakini namshukuru Mfalme Zumaridi kwa sababu yeye amekuja kung'oa utawala wa shetani ili atawale Mungu, na nafikiri hata wale wanayetukana pia watafunguliwa.
Asante mtumishi wa Mungu, na matumaini yangu kwamba wamepata kujua na wamepata kukombolewa kwamba wataweza kusherehekea na wao kama jinsi ambavyo wameweza kusherehekea, na kutakia maandalizi mema na sherehe njema.
Asante mtumishi wa Mungu. Na
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mtumishi wa Mungu. Kwa majina yako unaitwa nani mtumishi wa Mungu?
Naitwa Haruni Awesu mwana wa Zumaridi.
Kwa nini labda unaitwa mwana wa Zumaridi?
Namaanisha kwa sababu yeye amekuwa mkombozi kwangu na yeye ndo amenikomboa.
Tunataka sasa tujifunze kupitia sherehe hii, tunajifunza nini?
Tujifunze upendo na amani, kwa maana bila upendo hujafanya kitu na bila amani huwezi kujua kinachoendelea. Kwa hiyo hatuna budi kusherehekea. Kwa hiyo wewe ulioko mataifani huko, sogea, kama ni ng'ombe ule, ubarikiwe.
Dada tena mrembo akiwa amependeza. Umejiandaje na siku ya leo kuzaliwa kwake mwana wa Mungu?
Nimejiandaa vizuri kwa sababu ni siku ya kuzaliwa mkombozi wa dunia, Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kwa hiyo kuzaliwa kwake kumeleta manufaa kwetu sisi wanadamu kwa sababu ni mkombozi wa dunia nzima, na sio siku ya kuzaliwa tu kwa Mfalme Zumaridi tunasherehekea sisi, ni ukombozi wa dunia nzima. Amezaliwa dunia nzima kwa atakomboa dunia. Nimejiandaa kupokea ndani ya roho yangu. Kwanza natakiwa kuwa na amani, Na furaha, maana yeye Mungu ni baba wa amani na yumo ndani ya Mfalme Zumaridi. Kwa lazima yake mimi niwe na amani kusudi nipokee vile vitu ambavyo anakuja navyo. Maana yake anakuja kututakasa dhambi tulizozifanya kabla ya kuijua imani na baada ya kuijua imani. Kwa ninao furaha, kwa natakiwa niwe na amani kwa sababu ni siku ya kusamehewa dhambi.
Ubarikiwe mtumishi wa Mungu na kutakia sherehe njema. Amina. Ni siku ya kuzaliwa, nini makusudio yako?
Makusudi yangu kwa kweli juu ya utumishi wangu nahitaji ukawe mpya, yaani mabadiliko yawe mazuri kama jinsi alivyo Mfalme Zumaridi.
Ubarikiwe mtumishi wa Mungu na kutakia maandalizi mema.
Amina, ubarikiwe na wewe pia, asante.
Mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV, haya ni maoni ya watoto wa Mfalme Zumaridi kwa habari ya maandalizi ya kuzaliwa kwake Mfalme Zumaridi. Nikualike uendelee kutufuatia kupitia chaneli yetu ya YouTube ambayo kupitia ZumaridiNews TV. Endelea kufuatilia upate kujua mengi na nini hasa ambacho kimejiri katika sherehe nzima ya kuzaliwa kwake Mfalme Zumaridi. Ulikuwa nami Abigail Evariste, mtangazaji wako, ni kwake. Bye bye.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.